Naam, waligani yetu wa Fety Media, ni muda mwingine mzuri tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupeana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Cha msingi nikukumbushe wewe mdau wetu kipenzi ambao umetuchagua Fety Media kwa media yako ya kukupa burudani mara zote. Toka Fety Media inaanza pale mpaka hapa tulipofikia ni jambo la kushukuru sana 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 na kuendelea kukuomba uendelee kuwa na sisi kwa sababu mambo mengi makubwa mazuri yanakuja. Lakini pia nisiende mbali sana kabla sijakukumbusha kwa wewe mtu mpya ambaye unajoin na sisi kwa mara ya kwanza Fety Media kusubscribe na kutani on notification ili upate kile kitu ambacho nafsi yako itapenda. Tuko na mambo mengi mengi humu ndani, kuna habari za michezo, burudani, mikasa na vitu vingine vingi vingi, bila kusahau matukio hapa na pale. Vyote utakwenda kupata hapa wakati mmoja Fety Media 2. Lakini pia nikwambie tu, hakikisha unamlink up your friends apate kuwa miongoni mwa wale watu ambao wanaendelea kuburudika hapa Fety Media. Mji umekuwa na moto sana, umekuwa na mambo mengi ambayo ya kushangaza watu wengi. Kwanza kabisa kulizuka swala hili la ndugu yetu Mbosso Khan kutoka WCB. Yalizungumzika mengi, yakaelekeleka mengi, lakini mwisho wa siku kuja kuonesha katika hali ya ugonjwa, watu walishtuka wengi, lakini this time around akanyanyuka na mambo mengine akapata kuendelea. Basi siku hii ya leo alikuwa katika media tour. Alikuwa katika media tour tofauti tofauti, lakini bila kusahau Wasafi pamoja akaenda katika Clouds, na ni kitu ambacho kigeni kimewafurahisha watu wengi sana, kwa sababu tumeona wasanii wa Wasafi wengi kwenda katika media nyingine kwa ajili ya interview. Imekuwaga ni ngumu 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 sana kwa wao kwenda katika hizo media tofauti tofauti, lakini kwa Mbosso leo imekuwa hivyo na amefanywa interview akiwa na happy moment na vitu vingine vingi vingi vingi. Lakini licha ya maswali mengi ambayo alikuwa ameulizwa, ni swali moja ambalo lilikuwa ni la utata zaidi likimuuliza, je, sababu kubwa ya kutoka WCB ni ipi? Licha kwamba kumekuwa na watu ambao wakiibuka wakisema kwamba sababu ya kutoka WCB ni Zuchu kutokana na mambo fulani hivi, so that's why uka uja appreciate ukaamua utoke. Ndugu yetu Mbosso Khan akakanusha hilo na kuzungumza kwamba kitu ambacho kimtoa WCB ni kitu out of huyo Zuchu ambaye anamzungumzia, na yeye ni miongoni mwa wasanii ambaye anaishi vizuri au anazungumza vizuri na wasanii wenzie. Umeona huko masuala ya wasanii wa Bongo Movie, Bongo Flava na wasanii wa aina nyingine. Pia hakusitwa kuulizwa kuhusiana na hii sakata ambayo linaendelea likimuhusu bosi wake wa zamani Diamond Platnumz. Likimuhusu Diamond Platnumz na mpenzi wake huyo mpya ambao penzi limekuja kuibuka tu hapa sasa hivi watu kujua okay, kumbe walikuwa katika mahusiano. So Mbosso akasema mimi sielewi kiundani swala hilo. Kwa hiyo mimi naliona kama ambavyo linaendelea kutokea kwa mitandao, licha kwamba watu wamemkanyagia na kwamba kusema yeye ni msanii wa WCB, lakini pia ni mtu wa karibu alikuwa wa Diamond Platnumz Master, atakuwa anajua kipi ambacho kwa kinaendelea kati ya Diamond Platnumz huyo pamoja na Miss Rita. Umeona, so aliendelea kukanusha na kusimamia misimamo yake hiyo kwamba hajui chochote kinachoendelea kuhusiana na Rita na mtu mzima Diamond Platnumz. Anachojua yeye walishaifanyaga kazi kati ya Rita pamoja na Diamond Platnumz. Umeona amezungumza mengi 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 sana ndugu yetu huyo Mbosso, lakini kubwa kuliko ni yeye kutangaza rasmi kwamba yuko tayari kufanya kazi na wasanii wengine mbalimbali ambao pengine walikuwa wanaogopa kwenda kumapproach kwa sababu pengine yuko katika chini ya lebo. So nao ametangaza kuendelea kupokea email mbalimbali za watu ambao watakuwa wanahitaji kufanya kazi na yeye ya music au ma brand ambassador na vitu vingine vingi vingi. Amezungumza na kusema sasa I'm free, I can do everything. Licha ya kwamba anakwambia na watu wake ambao wanamsimamia, lakini like a team, sio kama ndo watu ambao ni managers au ni kitu gani. Kwa hiyo ni vitu vingi kikweli ambavyo amezungumza Mbosso Khan, lakini kubwa kuliko ndo hilo ambalo ameweka wazi kwamba hajui chochote kuhusiana na uhusiano wa Zuchu na Diamond Platnumz kwamba umeingia doa baada ya hayo ambayo yanaendelea kwa sasa hivi. Lakini vile vile amezungumza kwamba tukae mkao wa kula, soon ata drop album yake, licha kwamba ametoa vibao vizuri, ngoma nzuri na zilizokuwa na ukubwa fulani na watu still mpaka sasa hivi wanasikiliza na wanakubali kwamba Mbosso ana mashairi mazuri, Mbosso ni msanii mzuri, lakini amepromise kwamba atakuja na album hivi karibuni. Kwa unavyodhani, kwa nyimbo kali ambazo amekuwa akiziachia bwana Mbosso na ujio wa albamu ambayo anatangaza soon itakuja, je, unadhani kutakuwa na vibao vikali kama ambavyo amekuwa akiachia single always, au pengine itakuwa kama inavyokuwa kwenye albamu za wengine kwamba nyimbo zinaweza ikawa 10 lakini moja au mbili kwenye album ndio ikawa hot song? Umeona? So ni vitu fulani ambavyo nakuuliza wewe mdau wa Fety Media upate kuniachia katika swala zima pale la kwenye comment section.
Drop your comments kuhusiana na all news ambayo nimekusogeza kwa siku hii ya leo. Nipate kujua je, tuko sambamba au mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Bye bye mpaka time nyingine. Tunakupenda sana.